Huduma ya ukombozi na uponyaji. HOMINA, Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Imba ndani, imba ndani, ianzie ndani hiyo. Ibada zetu ni za rohoni.
Sawa sana.
Mkombozi amekuja, tunatawala na kumiliki.
Kwa jina naitwa Menadi Mtiauli kutoka Imalinyi, wilaya ya Wanging'ombe.
Amina. Kulia kwako ni nani?
Kulia kwangu ni binti yangu Shukuru,
Kushoto kwako?
kushoto kwangu ni mke wangu Maria Gunda.
Amina. Amina. Kwa siku ya leo umesema unapenda kumshuhudia Mungu wa madhabahu ya HOMINA kwa matendo makuu aliyokutendea, kwamba ulisumbuliwa na kwikwi, kikohozi, tumbo na kifua, vilikupelekea kushindwa kula. Umesumbuliwa zaidi ya mwaka mmoja. Umesema mahangaiko yako ilikuwa ni hospitali mbalimbali. Ulikwenda Ikeru, Ikonda, Mbeya, Kidugara. Hebu tuambie baba, ilikuwa kuwaje katika mahangaiko hayo, namna ya kujikomboa?
Katika mahangaiko haya ambayo niliyokuwa nimehangaika kwa kweli toka mwaka jana mwezi wa 5 mpaka hadi leo.
Ulivyofika hospitali hiyo ya Ikeru walisema nini?
Nilipofika hospitali ya Ikelo walisema nina bakteria kifuani.
Una bakteria kifuani, wakakupa dawa,
Wakanipa dawa dozi ya mwezi mmoja.
kikawaje?
Nilipata ile dozi lakini sikupata unafuu wowote ule.
Hakukuwa na chochote kile.
Ndiyo.
Inaonekana baada ya kutoka Ikeru ulikwenda hospitali ya Ikonda. Ulivyofika Ikonda ikawaje madaktari kwako?
Nilipofika Ikonda wakafanya vipimo, wakapiga x-ray, labda nitakuwa ni tatizo la moyo. Lakini hata hivyo haikuonekana kwamba nina tatizo la moyo.
Kwa hiyo Ikonda wala tatizo la moyo alikuonekana.
Ndiyo.
Waligundua nini Ikonda?
Ikonda waligundua kwamba nina goita ya kushoto.
Kwamba Ikonda baada ya vipimo wakagundua kwamba una goita ya kushoto. Je, ulipewa matibabu ikawaje?
Ile Ikonda ilibidi ni pale waseme kwamba inabidi nipate operation.
Ikawaje kwenye hiyo operation hapo Ikonda hospitali?
Kwenye operation pale nilifanyiwa operation ile, nilikaa wiki moja na nusu. Nilipokaa wiki moja na nusu wakasema wao sasa inatakiwa nisubiri nisubiri ile goita ile, kuna kipimo ambacho kimeenda nje za nje.
Kwa hiyo hilo wiki moja na nusu na hiyo goita na kupewa matibabu, ulivyorudi hakukuwa na matokeo yoyote.
Sikupata matatizo, yani nilitibiwa pale lakini sikupata matatizo, yani sikupata tiba yoyote, yani ile tiba unafuu sikupata.
Unafuu haukuwepo wote. Hali ikaendelea vile vile.
Hali ikaendelea hivyo hivyo.
Inaonekana baada ya kutoka Ikonda ulipelekwa Mbeya.
Ndiyo.
Hebu tuambie ulivyofika kwenye hizo hospitali bingwa huko Mbeya ilikuwa kuwaje?
Nilipofika hospitali ya bingwa Mbeya inaitwa Mabula hospitali, nilipata vipimo pale. Nilipopata vipimo wakasema wao mimi nina bakteria kifuani. Kwa hiyo Nikapewa dawa.
Ukapewa dawa. Ikawaje maendeleo yako baada ya kupewa hizo dawa huko Mbeya?
Baada ya kupewa dawa hizo bado sikupata unafuu.
Bado shida ikaendelea, manake homa zikaendelea kukusumbua, kwikwi ikaendelea, kikohozi, tumbo na kifua viliendelea.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Hebu tuambie, kwenye hospitali, kwenye makanisa umewahi kwenda?
Kwa hiyo kwenye makanisa sijawahi kwenda, hamna.
Hujawahi kwenda? Ulifika fikaje mara hapa kwenye hii madhabahu?
Kwenye madhabahu hapa ikaonekana ushauri wa mtoto wangu Shukuru, anaomba kwamba baba, ngoja kwanza tukapate labda maombi. Wakiwa wanaongea na mama kwamba tukapate maombi, kwa sababu kila unapotibiwa huko hakuna unafuu wowote ule.
Baada ya kuzunguka hizo hospitali zote bingwa, binti yako Shukuru na mama wakatoa ushauri kwamba labda ukajaribu huko HOMINA huko labda ukajaribu.
Ndiyo. Ni kwamba hapana, ni kwamba alisema kwamba tunaomba tuende tukapate maombi huko kwenye
Ilikuwa mwezi gani mlivyofika kwenye hii madhabahu ya HOMINA?
mwezi huu,
Huu wa nne, wa tatu?
mwezi wa nne, mwezi wa tatu.
Mmefika wa nne. Mlifika watatu mwishoni. Baada ya kuombewa kwenye hii madhabahu kimetokea nini kwako?
Baada ya kuombewa kwenye madhabahu haya, kwa vile nilikuwa sili chakula, yaani ilikuwa ni shida tu.
Lakini kwa sasa,
Kwa sasa hivi nakula
haleluya, haleluya. Amezunguka hospitali mbalimbali bingwa, amekutana vipimo mbalimbali, akapewa dawa, lakini matokeo hayakuweko. Lakini baada ya kufika kwenye hii madhabahu ya HOMINA, Mungu wa madhabahu ya HOMINA ameweza kumponya. Alikuwa hali chakula, kwa sasa anakula. Hilo tumbo vipi?
ili tumbo, sasa hivi ninapata unafuu,
Haleluya. Hicho kifua.
na hiki kifua mpaka sasa hivi tukaniombewa hapa ninapata unafuu kabisa.
Haleluya. Amini umepona. Haleluya. Mama, unasema nini kwa huo ushuhuda?
Namshukuru Mungu, asante.
Haleluya. Shukuru wewe. Baba huyo, wewe ndio uliyemshauri baba.
Hosana. Mkombozi amekuja, tunatawala na kumiliki. Amina. Yaani kiukweli nashindwa hata nielezeje, kwa sababu kama mlimuona baba wiki iliyopita akiwa ameingia hapa, kwa kweli siye ninayemuona leo,
Sio yule alikuwa atembea hata kutembea.
kwa sababu sio yule. Yaani ukimletea chakula anakasirika, anashikia, anasema naomba utoe hicho chakula, wakati chakula ameomba.
We.
Akaa anaishi tu anakunywa dawa, lakini akaa anazidi kudhoofu. Umeona, tukakuta baadaye alikuwa anatembea peke yake, baadaye inabidi tumshikilie. Kwa kweli nashukuru sana utume huu.
Haleluya. Kwa baba aliingia kwenye hii madhabahu akiwa ameshikiliwa.
Tulikuwa tumemshikilia mpaka siku ile tunapokelewa pale, tunashuka kwenye bajaji, alikuwa ameshikiliwa.
Kwa hiyo leo hii baba mbele ya hii madhabahu hajashikiliwa, amekuja yeye mwenyewe.
Amekuja.
Haleluya. Ni kwamba baba amepokea uponyaji. Baba, kwa huu uponyaji unawaambia nini walioko mbele yako?
Kwa uponyaji huu na nasema nashukuru kabisa kwa huduma hii ambayo nimeipata hapa, na niko tayari mimi kusema hivi mpaka sasa, kwa vile huduma hii nimepata unafuu, niko tayari kwamba ninatoa maombi kwamba kwa vile mimi nakaa mbali, nakaa Imalinyi, ningeomba kwamba kila Jumapili kama ikiwezekana nimepata nauli niwage nakuja kusali kwa pamoja.
Au tufungue Imalinyi tawi. Shukuru awe mchungaji. Eti baba, unaonaje?
Ni uwezo wa Mungu.
Ni uwezo wa Mungu. Waimalinyi wako tayari kusali pamoja na wewe?
Kwa kweli hivi mpaka sasa mimi nachoshukuru hapa nilipokuja, Wewe kwamba hapa ndipo nilipopata nafuu,
Unajiangalia wewe. Sema nimepona baba. Unakiri, ukianza kusema umepata unafuu, utaendelea na hiyo roho ya imarijilo.
nimepona.
Haleluya. Geuka baba, umepona. Geuka. Baba, naamini neno ndilo lililomponya. Mimi ni mwanadamu tu. Akili yangu haina nafasi, elimu yangu haina nafasi, wala pesa yangu haina nafasi, bali heshima na utukufu ni vya hili jina. Naamini roho ya magonjwa ambayo hospitali mbalimbali walishindwa, lakini wewe Mungu wa miungu, daktari wa madaktari, umeweza kutenda yaliyo makuu. Kuanzia sasa, mwisho roho ya magonjwa, mwisho. Amalizika, malizika, malizika, mwisho, mwisho, pande zote, koo zote, haraka haraka, mwisho. Mwisho mnaondoka. Haya, aga, mwisho.